Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndiyo mgeni wetu rasmi wa leo, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa pamoja na viongozi mbalimbali mlioalikwa, washiriki mbalimbali mliopo, waandishi wa habari, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam nimesimama hapa kwa upendo na unyenyekevu mkubwa kuweza kutoa salamu zetu kwa viongozi wa dini walio hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuwa sehemu muhimu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kukamilisha na kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kadhalika tunawashukuru sana, wakati wote wamekuwa wakitupa ushauri na kutuombea ili tuweze kutekeleza majukumu yetu salama, lakini kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama, tunafanya majukumu yetu ya ibada pamoja na majukumu yetu ya kiuchumi na kuendeleza shughuli zetu bila kuwa na shaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapenda na tunawahakikishia viongozi wetu wa dini tutaendelea kuwaenzi, tutaendelea kuwaheshimu na kadhalika. Vile vile tutaendelea kuwahitaji ili muweze kutusaidia katika mkoa wetu tuweze kutenda makubwa zaidi kuliko ambavyo tunafanya sasa. Tunawaahidi tutaendelea kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa na amani na utulivu. Tutawalinda, msiwe na wasiwasi kabisa. Fanyeni zenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu nimepewa muda kidogo, niwahakikishie tu kwamba kwa utaratibu nimeelekezwa kwamba mimi ndiyo mlezi wa viongozi wa dini. Huu ni utaratibu rasmi. Niwahakikishie kwamba nitakuwa mlezi mzuri, mko katika mikono salama, na tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunatenda yale ambayo tumedhamiria na wananchi wetu wanatarajia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina changamoto. Kuwa mlezi wa viongozi wa dini ni mzigo mzito kweli kweli. Mimi nani kusema kwamba ndio mlezi wa viongozi wa dini? Niwaombe tu, heshima hiyo ni kubwa, mniombee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika utaratibu wa kawaida nyie ndio mnastahili kuwa walezi wangu. Niwaombe muendelee kunilea, muendelee kunishauri, na pale ambapo kwa ubinadamu wangu nitatenda kinyume na matarajio, basi msisite kunishauri na kunielekeza. Niwaombe tena muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu pamoja na wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya bora kabisa, aendelee kuwapa hekima na aendelee kuwapa moyo walionao wa uzalendo na kuwatumikia wananchi wa nchi hii. Lakini waombe vile vile kwa unyenyekevu mkubwa, Nikiwa kama mwakilishi na msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Dar es Salaam na mtumishi wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, mniombee Mwenyezi Mungu anipe afya njema, aendelee kunipa hikima, anipe uvumilivu, aniondolee kiburi, nikijua kwamba mimi ni mtumishi wa wananchi ninaowatumikia. Mwisho kabisa, nawashukuru sana kwa heshima hii mlionipa. Milango iko wazi wakati wote kunishauri. Mimi ni kijana wenu, tutajitahidi kutenda kwa kadri ya ambavyo Mheshimiwa Rais alitarajia. Tutaendelea kutenda kadri wananchi ambavyo wametarajia, lakini kubwa mmezungumza kuhusu uchaguzi. Basi niwaombe sana, ninafahamu nyie ni viongozi wa kiroho na ni viongozi wetu sisi sote. Niwaombe mtusaidie sana kuendeleza amani na utulivu katika nchi yetu. Tunaomba mtusaidie vile vile kuwashauri na kuwapa nasaha wananchi wajitokeze kwa wingi sana wakati wa uchaguzi mkuu, na tuwe tuhakikishe kwamba tunafanya hivyo kwa amani, kwani kwa mazingira ambayo nyinyi mmeyajenga ndio nchi hii imeweza kuwa na amani na utulivu na tumeweza kufanya shughuli zetu kama ambavyo tunafanya sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa viongozi wangu wa dini, ninawashukuru sana kwa nafasi niliyopata na niwaombe muendelee kutuombea tuweze kutenda kama ambavyo ni matarajio yenu na wananchi wengine. Asanteni sana.